Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel pamoja na asengaonline.com, ambayo tunazidi kukupasha pamoja na kukujuza habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tunaangazia mchakato wa ajira za walimu kwa mwaka huu wa 2024. Kama ambavyo itakumbukwa kwamba Secretariet ya Ajira katika Utumishi wa Umma ilitangaza nafasi za ajira takriban 11,000 kwa walimu kote nchini, ambapo mchakato wa ajira hizi ulianza mnamo Julai mwaka huu wa 2024, ambapo walimu kote nchini walipata fursa ya kutuma maombi kupitia mfumo wa Ajira Portal. Sasa baada ya mchakato ule wa kutuma maombi ya ajira, walimu wakasubiria majibu ya kama watakuwa wamechaguliwa au la. Lakini kama ambavyo itakumbukwa kwamba katika mchakato wa ajira za walimu kwa mwaka huu wa 2024, kwa mara ya kwanza walimu kote nchini ilitangazwa kwamba kutakuwa na usahili. Kama ambavyo tunajua kwamba Secretariet ya Ajira katika Utumishi wa Umma inaendesha usahili kwa ajira zote zinazotangazwa kupitia Secretariat hii ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Lakini kama ambavyo ilikuwa imezoeleka hapo nyuma ni kwamba kada ya walimu pamoja na afya, maombi yao ya ajira yalikuwa yanatumwa kupitia TAMISEMI, lakini mabadiliko ya mwaka huu ni kwamba ajira zote za serikali zinatumwa kupitia Secretariet ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Kwa hiyo walimu kama ambavyo zilivyo kwa kada nyingine na zenyewe zikaingizwa kwenye mchakato huu wa kutuma maombi kupitia Secretariet ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Ndio mabadiliko yalipoanzia. Kwa hiyo walimu lazima kwamba ikawa lazima watafanya usaili. Sasa baada ya mchakato ule wa kutuma maombi kukamilika, walimu wakasubiria majibu ya kuitwa kwenye usaili. Na majibu yakatoka Oktoba mwaka huu wa 2024, ambapo kupitia akaunti za waombaji waliweza kuona kama wamekuwa shortlisted, kama wameitwa kwenye usaili au la. Lakini pia majina yakawa yametoka ya wale ambao wameitwa kwenye usaili, yakachapishwa kwenye Secretariet ya Ajira katika Utumishi wa Umma kwenye tovuti yake. Lakini baadaye tangazo likatoka lingine na yale majina yaliyokuwa yamechapishwa kwenye Secretariet ya Ajira katika Utumishi wa Umma yakawa yameondolewa yote, zile PDF zote zikawa zimeondolewa. Kwa hiyo watu wakabaki tu kuona majibu kupitia kwenye akaunti zao za Ajira Portal. Ni kipi ambacho kinaendelea? Mnamo Oktoba 17 mwaka huu wa 2024, Secretariet ya Ajira katika Utumishi wa Umma wakatoa tangazo, ambapo tangazo hili lilikuwa linahusu kusitishwa kwa usaili uliokuwa umetangazwa. Sasa naomba nisome taarifa hii ambayo ilitolewa Oktoba 17 mwaka huu wa 2024, iliyokuwa na kichwa kinasema kwamba taarifa kwa umma. Ofisi ya Rais, Secretariet ya Ajira katika Utumishi wa Umma ilitoa tangazo la kuitwa kwenye usaili kada za walimu tarehe 15 Oktoba mwaka 2024. Tangazo hilo lilikuwa linaonyesha kuwa usaili wa kada za walimu unatarajia kuanza tarehe 23 Oktoba hadi tarehe 19 Novemba mwaka 2024. Katibu Ofisi ya Rais, Secretariet ya Ajira katika Utumishi wa Umma anapenda kuwatangazia waombaji kazi wote wa kada za walimu ambao wameitwa kwenye usahili kupitia tangazo la kuitwa kwenye usaili la tarehe 15 Oktoba mwaka 2024 kuwa usahili huo umesitishwa kwa sasa mpaka hapo mtakapojulishwa tena. Tunaomba radhi kwa usumbufu wowote utakaojitokeza kutokana na kusitishwa kwa usaili huo. Hilo ndo tangazo ambalo lilitolewa Oktoba 17 mwaka huu wa 2024 la kusitishwa usahili uliokuwa umetangazwa na Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Hakukutolewa sababu yoyote kwa nini usahili huu umesitishwa. Lakini maoni yamekuwa ni mengi ya walimu ambao wanafuatilia mchakato huu wa ajira za walimu. Kwani itakumbukwa kwamba mchakato wa ajira za walimu kwa mwaka 2024 umekuwa na mabadiliko tofauti na miaka ya nyuma, ambapo miaka ya nyuma walimu walikuwa wakituma maombi kupitia TAMISEMI na kulikuwa hamna mchakato wa kufanyiwa usahili, bali walimu walikuwa wanachaguliwa moja kwa moja kupitia vigezo ambavyo vilikuwa vinaainishwa na TAMISEMI wenyewe. Lakini kwa mwaka huu wa 2024 kukaonekana kuna mabadiliko yanafanyika, kwani walimu watatuma maombi kupitia mfumo wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma ambao ni Ajira Portal badala ya ule wa TAMISEMI. Lakini pia kama ambavyo Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma inaendesha usaili kwa kada zote. Kwa hiyo kama walimu watatuma maombi kupitia Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, bila shaka basi na wenyewe wataingia kwenye mfumo wa kufanya usaili kama ilivyo kwa kada nyingine. Lakini sasa wengi wakawa wanasubiria mchakato huu unavyoendeshwa.
ambapo baada ya majina kutangazwa ya usaili, wengi wakaanza kujiandaa sasa na maandalizi ya usaili, lakini tangazo likatoka la kusitishwa kwa usaili. Maoni yameendelea kuwa mengi kupitia kurasa za Secretariet ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Sasa Novemba 3 mwaka huu wa 2024, siku ya Jumapili, Secretariet ya Ajira katika Utumishi wa Umma ilichapisha taarifa kupitia mtandao wao wa kijamii, mitandao yao ya kijamii, yani Twitter pamoja na Instagram. Kule Twitter ambayo kwa sasa hivi inajulikana kama X, Secretariet ya Ajira katika Utumishi wa Umma ilichapisha picha mbalimbali ambazo zinaonyesha mchakato wa usaili unavyoendeshwa. Na katika posti hiyo, Secretariet ya Ajira katika Utumishi wa Umma waliandika kwamba usaili kidigitali ukiendelea katika maeneo mbalimbali nchini ili kupata wataalamu watakaoajiriwa na kuingia katika utumishi wa umma. Wakaambatanisha ujumbe huo na picha ambazo zinaonyesha jinsi waombaji mbalimbali wa ajira wanavyofanya usaili wakiwa wamekaa kwenye kompyuta kama unavyoweza kuona hapo. Sasa maoni yakawa mengi kupitia posti hii. Sasa nitaenda moja kwa moja kwenye maoni ambayo nilijaribu kuyapitia kwenye akaunti hii ya ukurasa wa X wa Secretariet ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Na moja ya maoni ambayo yamejibiwa na Secretariet ya Ajira katika Utumishi wa Umma ni haya hapa ambayo nakusomea, ambayo jibu lake ni kama ifuatavyo. Mchangiaji anauliza kwamba, mchangiaji huyu ambaye anajiita Michael Jeyara anaandika kwamba mchakato wa ajira za walimu kusimamiwa na utumishi utakuwa mwiba mzito kwa serikali na walimu waliosota mtaani bila interview miaka nenda rudi. Vigezo kama umri, mwaka wa uliohitimu, kujitolea, kuchagua kufundisha msingi au sekondari, mfumo wenu hauna hizo option. Poa poa system kwa kada ya walimu. Mngewachia TAMISEMI waendelee na utaratibu wao. Kwa walimu hili itakuwa ni pigo kwa walimu waliosota mtaani bila interview miaka karibia 10, leo muwape interview. Chukueni walimu kwenye database wale walioomba miaka ya nyuma na wana vigezo vyote. Ama usaili uanze kwa hawa wa miaka ya karibuni. Hiyo ndio comment ambayo ni moja ya comment ambayo imetolewa kwenye chapisho hili, ambapo Secretariet ya Ajira katika Utumishi wa Umma wamejibu comment hii, ambapo waliweza kumjibu wakaandika kwamba kuwe na subira, taarifa zaidi itatolewa. Comment hiyo ambayo imeandikwa hapo, ambapo Secretariet ya Ajira katika Utumishi wa Umma wameweza kuijibu kwamba walimu wawe na subira, kwani taarifa zaidi itatolewa. Hicho ndio kinachoendelea. Kwa hiyo kwa wale walimu ambao wanafuatilia mchakato huu wa ajira katika utumishi wa umma, ni kwamba tangazo lililopo la mwisho ni kwamba usahili ulisitishwa, lakini maoni ndo kama hayo hapo, kama ambavyo mnayaona. Wadau mbalimbali wanazidi kuhoji kuhusiana na mchakato huu wa ajira za walimu. Kwa hiyo Secretariet ya Ajira katika Utumishi wa Umma wenyewe wanadai kwamba walimu waendelee kuwa na subira, kwani mchakato unaendelea na taarifa zaidi zitatolewa. Kwa hiyo ni nini ambacho kitaendelea, na kama kutakuwa na usaili tarehe zitapangwa upya, kwani ule wa mwanzo ulisitishwa, au pengine usaili hautakuwepo kama ambavyo kumekuwa na rumors mbalimbali zikiwa zinaendelea, lakini hatujui. Itatolewa taarifa, tutajua. Kwa hiyo tutaendelea kuwajuza kile ambacho kinaendelea katika mchakato huu wa ajira za walimu pamoja na ajira nyinginezo. Kwa hiyo kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza kusubscribe ili usipitwe na habari pamoja na update mbalimbali kuhusiana na mchakato huo, lakini pia kuhusiana na habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali. Lakini pia unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.asengaonline.com, na kule utaweza kupata fursa mbalimbali pamoja pia na habari kama hizi utazipata mle.